Lakini na furaha tu kwa sababu niko hai na bado nipo. Nampenda Mungu, Mungu ananipenda mimi, mimi nawapenda watu. Najua Mungu anaweza kuniinua kwa njia zingine. Aliweza kuniinua mwanzo, hawezi kushindwa kuniinua sasa. Watu wapo, nyinyi mpo. Hizi habari tunazotuma zitawafikia watu. Sijui itavyokuwa, ndio hivyo hivyo. Kama Mungu kaamua mimi nidhalilike, it's okay. Niko tayari tu.
Ukienda pande za Iringa na mikoa jirani, wengi wanamfahamu kama Makosa, lakini jina lake halisi anaitwa Ramadhani, Mtanzania ambaye alizamia Ulaya na kupata kazi ya ubaharia, akapiga kazi kwa miaka kama 10, then akarudi Bongo akiwa na mkwanja mrefu kabisa. So akaweza kuanzisha mbishe zake za hapa na pale kwa ajili ya kujiingizia kipato, na akawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamiliki hela nyingi kwa kipindi hiko. Mmoja kati ya vitu ambavyo alivifanya ni kurahisisha usafiri kwa wakazi wa Iringa, akatengeneza hospitali, akatengeneza kumbi za starehe na vitu kibao. So kupitia hiyo ajira akaweza kuajiri watu kibao na kusaidia maisha ya watu wengi sana ambao walinufaika kutokana na miradi ambayo alikuwepo nayo. Historia yake inasikitisha. Of course, hii ni interview ambayo imefanyika kama miaka miwili iliyopita na kituo cha Dar25 Online Media, lakini imekuja kurudi kwenye trending story baada ya msanii mkubwa hapa namzungumzia Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake kuposti kipande cha interview hiyo, then akaandika maneno ambayo yanaonyesha kwamba ameguswa na interview hiyo, na akaomba kama kuna mtu ambaye atakuwa anamfahamu huyo mzee basi aweze kuwasiliana naye ili mwisho siku aweze kumsaidia chochote ambacho mtu mzima Diamond Platnumz anaguswa kumsaidia. So hii ikanifanya nikaweza kwenda kuitazama ile interview, nikagundua vitu vingi sana kuhusiana na Makosa kwa jinsi ambavyo yeye ameelezea historia yake kutoka chini mpaka anakuja anapanda, mwisho siku anakuja kurudi chini kabisa. Ni mtu ambaye anaamini kwamba though vitu vimeenda ndivyo sivyo, anaamini lolote linaweza likatokea na Mwenyezi Mungu yupo upande wake. So kwa yeyote ambaye atakuwa anamfahamu Diamond Platnumz ameweza kuomba nafasi ya kuweza kukutanishwa na huyo mzee ili aweze kumsaidia kwa chochote kile ambacho anacho. Lakini pia kama hujitazama hii interview, naenda kaitazame kwa sababu ni interview ambayo itakufundisha vitu kibao kuhusiana na maisha, ups and down. In News Update Media, it's your boy Gadwise, call me Hustler if you dare.